Nipende kuwashukuru wadau wetu wa maendeleo Japan, balozi wa Japan leo hapo mkuwakilisha ndugu yangu Hashimoto, na tukushukuru, thank you for very nice presentation here ambayo umetusaidia sana katika kuhakikisha tunafanikiwa hili. Lakini UNDP kama sponsor, stakeholders na kila kitu wamefanya kazi kubwa sana ambao tunasema kwamba tumepata faraja kubwa sana, nchi yetu inasonga mbele. Katika hili tunaona safari yetu ya kimaendeleo. Hapa tumemsikia Happiness na wenzake walipokuwa wakati katika panel discussion ya mafanikio makubwa ya safari yetu ya ujenzi wa uchumi kwa kutoa minyororo ya mipaka na mambo mengine katika bara la Afrika. Nchi yetu miongoni mwa nchi zingine ambazo sasa zimekuwa zimeongozwa miongoni mwa zile nchi nane zilizokuwa katika under guided trade guided initiative ambao tulianza kutekeleza katika maeneo mbalimbali na mafanikio yake yamekuwa makubwa sana. Tumeambiwa ilipofika Juni 2025 matokeo yamekuwa makubwa sana katika utendaji wa biashara. Makampuni zaidi ya 43 yameweza kushiriki. Kampuni mojawapo, kampuni ya Delango Happiness na wenzake ambao mko humu ndani. Ni safari nzuri na ni safari kubwa ni kuleta matumaini makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeweza kutrade katika nchi zaidi ya 18 barani Afrika, ambapo mwanzo tulijifunga, tulikuwa hatuna uwezo wa kupata fursa ya kufanya hii biashara. Kupitia mkataba huu sasa watu wetu wa Kitanzania, makampuni yaliyofanya uwekezaji hapa nchini mwetu yameweza kupata fursa kubwa ya kufanya biashara katika nchi mbalimbali, na sasa tumeanza katika nchi takriban 18. Na katika hili vyeti vya usajili, ni washukuru ndugu zetu wa TCCIA. Oscar, kwanza simama nikuone. Na mwenzako nawashukuru sana. Mmefanya kazi kubwa. Hawa ndio tuliowapa jukumu la kutoa zile certificate of origin, vyeti vya uasili. Na hii kazi maana yake tumeenda kwa kasi kubwa sana. Zaidi ya vyeti 392 vimeweza kutolea, biashara kubwa tumeweza kutrade katika nchi mbalimbali. Ndugu zangu, naomba niseme mafanikio makubwa. Tumefanya biashara katika maeneo mbalimbali, mazao ya aina ya kahawa tumeweza kuexport katika nchi ambazo ziko barani Afrika.
Na unavyoambiwa hapa kwamba tumewezesha kupeleka bidhaa katika nchi kama Algeria, Nigeria na nchi nyinginezo, ni kwamba certificate hiyo ya original inapatikana kwenye chemba ya wafanyabiashara. Nini maana ya certificate of origin? Certificate of origin ni kama passport. Ukitaka ku export product zako kwenda nje ya nchi, inatakiwa uweze kupata hiyo certificate of origin. Kuna bilateral agreements ambazo nchi na nchi imeingia za kibiashara, za kikodi. Ukitumia hiyo certificate of origin kuna unafuu unapata iwapo unaweza kusafirisha bidhaa zako. Kwa mfano, Bakhresa anaweza akawa anasafirisha maji anapeleka katika nchi ya Rwanda au anapeleka Komoro au nchi yoyote ile. Kutokana na hizi bilateral agreement ambazo tumeingia nazo za kikodi, ukitumia hii certificate of origin kuna unafuu wa kodi ambao unaweza kupata kwenye ile bidhaa zako yako ambayo unaweza kuisafirisha. Pia sisi kama chemba tunatoa certificate katika soko hili huru la Afrika. Na nimejaribu kuwapa background kidogo kwa sababu sisi pia tuna issue certificate of origin kwenye soko la Africa Continental Free Trade Area. Kulingana na hii policy na hili soko huru, sisi kama sekta binafsi tunaamini kwamba serikali imejicommit vizuri kwa sababu hili soko kwanza haliwezi kuepukika. Ukiangalia takriban kutokana na data, soko hili lina kubwa takriban watu bilioni 1 na milioni 400. Sasa kumbuka, kama utaweza kufanya biashara katika soko hili, na maana utapata market size ambayo ni kubwa, ambayo unaweza ukazalisha na kuhakikisha unauza bidhaa zako. Sisi kama private sector tunaamini kwamba soko hili ni kubwa na haliepukiki kwa sababu kuna faida nyingi ambazo tunaweza kupata. Kwanza, tunaweza tukapata products ambazo zitatakiwa ziwe katika high quality. Ukienda kuuza, let's say labda unazalisha mashati yako au makoti, utatakiwa ulizalishe katika high standard ili uweze kucompete katika soko hili la Afrika. Lakini pia tunaweza tukapata technology transfer kwa sababu watu watakuja kuwekeza, na wakija kuwekeza maana yake tutapata technology, lakini vile vile tutapata creation ya employment, vijana wanaweza wakaajiriwa na kupata ajira in terms kwenye business na sehemu zozote. Naweza nikawapa mfano pia katika nchi yetu kuna biashara ambazo wanafanya kina mama, youth and women kwenye cross borders. Hawa wengi wanajiinteract, yani wanatoka katika mpaka mwingine kwenda mpaka mwingine. Sisi kama chemba wafanya biashara tumekuwa advocates kwenye hili soko huru la Afrika kuhakikisha kwamba watu kwanza wanakuwa capable kujua regulation and rules za kufanya biashara, jinsi ya kutumia certificate of origin, the rules of origin, lakini kuhakikisha kwamba wanapata market access ndani pamoja na nje.
Kwa hiyo sisi kama sekta binafsi, yes, tuko karibu na tunaamini kwamba kupitia serikali yetu soko huru la Afrika haliepukiki, kwa sababu this is a market ambayo inatakiwa one, lazima tuhakikishe private sector inapewa nafasi na kuhakikisha kama ikipewa nafasi tuna produce product and standard kama alivyosema mwenzangu ambazo zinaweza kucompete kwenye soko hili. Mfano mathalan, mtu mwenye kiwanda, sisi tuliwahi kwenda Ethiopia. Ethiopia wale ni wazuri sana kwenye viwanda vya laser. Sasa akiwa anazalisha kiwanda chake cha laser, let's say mabegi ama viatu kwenye soko huru la Afrika, manake ikifika mwaka 2030 kutokana na hizi agreement zilizopo ataweza kufanya biashara katika zero tariff. Sasa mtu ambaye analeta biashara zake kutoka Ethiopia ambaye ina quality nzuri, akiileta katika nchi labda say Tanzania ama Kenya, Rwanda, kama wewe utakuwa unazalisha the same product, utashindwa kucompete na ile product. Kwa sisi kama sekta binafsi, na tunaiomba serikali yetu kuhakikisha tunawa encourage, tunawa empower youth and women, lakini kuhakikisha tunazalisha product ambazo zinaweza zikacompete katika hili soko ili wote tuweze kuenjoy hili soko lenye watu takriban bilioni 1 na milioni 400, na kuhakikisha tunazipunguza zile zinazoitwa NTBs, the non-tariff barriers, ambazo of course zitakuwa kati ya taifa na taifa, lakini tunaassume kwamba serikali tumeipokea na sisi tunaamini kama sekta binafsi tuko eager kufanikisha hili zoezi na kuenjoy the market of Africa and Free Continental Trade.
Kwanza kabisa naomba niongee mwenzangu hapa kutoka Aja, mfanyabiashara kutoka Aja, right? Aja. Alikuwa anaongea kuhusiana na certificate of origin. Ni kweli certificate of origin tulikuwa au mpaka dakika hii hizo za AfCFTA na baadhi zingine tunazitoa kwa manual, lakini sasa by the end maybe after kama 5 days, mwezi huu mwishoni utakapofika, tutaanza zote zitakuwa electronic na electronic in such a way kwamba, asante, electronic in such a way kwamba hapa kidogo kulikuwa kuna ucheleweshaji, kwa maana sisi tulichokuwa tunataka zisiwe kama hivi. Baadhi sasa hivi kuna certificates zinakuwa issued semi electronic, lakini tulichokuwa tunataka mfanyabiashara sasa asipate shida ya kutembea kuja kupata certificate, asipate shida ya kwamba sijui anaenda kulodge wapi. Ni kwamba certificate sasa tumetengeneza mfumo kwa kushirikiana na TRA kwamba this certificate ambayo itakuwa issued hapa itaenda moja kwa moja TRA. Kwa hiyo mfanyabiashara hatakuwa na kero ile kwamba si kuna kubeba certificate, si kuna kuprint, kuna nini. Ni kwamba ile mifumo sasa ni mifumo kwa mifumo mpaka mpakani. Kwa hiyo kutakuwa kuna paperless. Naomba tu nikuhakikishie kwamba maybe by the end of this month kila kitu kitakuwa kiko online, kwa hakutakuwa na shida.
Ni lazima tuseme ukweli kwamba itakapoanza kutumika, kwa sababu haliepukiki, ili soko ni lazima linakuja. Ni kama kipindi kile tulivyokuwa tunaambiwa internet services zinaanza kuja kwenye simu, kwenye laptop. Kuna watu walikuwa wanaamini hili jambo haliwezi kutokea. Kuna watu walikuwa waamini kama leo hii tunaweza tukafanya transaction ya money au kufanya mobile money. Watu walikuwa wanaamini ni kwenda kwenye benki, lakini dunia inapokwenda mbio, teknolojia inapokuwa kasi, hayo mambo yamekuja. Na hata hili soko kuu la Afrika ni lazima lije, haliepukiki. Kwa maana mtu anaweza akatoa bidhaa zake India, I mean, sorry, Nigeria, Kameruni, Burkina Faso akapeleka kwenye nchi yoyote. Sasa sisi kama Watanzania na tunaiomba serikali yetu kwanza tuanze kucapacitate. Kwa mfano, waziri wa viwanda tayari yuko na sisi na kuhakikisha kwamba tunatengeneza viwanda ambavyo vinahakikisha vinaweza vikaproduce product ambazo zinaweza kucompete katika hili soko, lakini pia kuhakikisha kwamba tuna capacitate kwa maana ya skills na kupata watu expertise. Yuko waziri wa vijana na naangalia katika 20 vision ya 2050 kwenye pillar ya tano inasema kudevelop human capital and human development. Maana yake nini? Viwanda vya Mheshimiwa Jafo vikiwa viko intensive vina produce vizuri, kuna vijana watakuwepo tayari wako skilled, sio lazima ufike university or whatever, lakini wawe skilled, wawe developed. Development ya human maana yake tuwe na infrastructure, umeme upatikane, miundombinu na kadhalika. Na tunashukuru kwa maana ya kwamba serikali yetu tumeona ikiendelea kuimprove maeneo mbalimbali, ikiwemo sasa hivi tunaona SGR, tunaona umeme unapatikana wa kutosha, which means kwamba private sector ukitengenezea mazingira namna hiyo ita grow na tuta increase kwanza inaitwa tax base, walipa kodi watakuwa wengi na haiepukiki. Sasa hivi youth and women sasa hivi wako kwenye biashara, wanafanya cross border business. Ukienda leo China unakuta karibia ndege half of the plane ile train, I mean ndege wako kina mama na vijana wanaenda kufunga mizigo China wanaleta. Kwa hiyo hawaepukiki. If you put them in a clear matter, if you put them in a good, I mean, conducive business environment, facilitations and investment, nadhani Tanzania tunaweza kwenda na business environment itakuwa kubwa.
Kingine cha mwisho cha kuomba ni kujitahidi kuformalize. Tanzania hapa tuna formal na informal sectors, na nadhani idadi kubwa iliyopo ni kwenye informal sector. Ni kuweka mechanism sasa, serikali yangu tukufu niombe, ya kuidentify na kuwawekea mazingira hawa ambao wako ni informal sectors ili kuformalize wawe formal, na ukiwa formalize watalipa kodi, watatambulika na uchumi wa nchi utaendelea na tuta improve life ya wafanyabiashara wadogo wa kati na size ya juu. Asante.
Watu takriban milioni 25.8 ni nguvu kazi ya taifa. Nao tuzungumzie vijana, tunazungumzia jumla yetu wote wa Tanzania. Lakini katika hilo grupu hilo watu milioni 14 ni vijana ambao sawasawa na nguvu kazi hiyo, katika nguvu kazi au wanakadiriwa kufika asilimia 55.6. Na ndio maana mwanzo nilizungumza kwamba tunapozungumza haya masuala ya implementation strategy ya eneo huru la biashara Afrika, manake hawa ndio walengwa wetu wakubwa sana. Na ndio maana nataka kushukuru tena Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wako na kuamua kwamba katika discussion ya leo na sisi pia tuwepo. Sisi tunakushukuru kwa sababu wewe unaishi katika maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza majukumu yake.